Dennis, mnanijua? Sasa mimi agenda yenye mi naongea, it is in terms of economy. Mi najua kuongea, my friend, usinipime in terms of economy. Yaani kuna mtu amekuja hapa kutuambia ati hii economy inafaa itengenezwe na wabunge. The door stopped to William Ruto. Yeye ndiye anafaa tutengenezee hii economy. Na hii economy kuitengeneza, tunaitengeneza namna hii. Alituambia akiwa pale Kibera kuwa kazi kwa vijana hakuna, si ni ukweli? Akatuambia mzuri sana, mlikuwa mnachapa njaro huko hii nje ati kazi kwa vijana, unaamka saa 6 unaenda tu unaandikiwa kitabu unaenda kwa nyumba. Sasa saa hii amesema mwende mfanye mjengo. Unaona, sasa saa hii mimi nataka kuambia hawa wananchi kuwa hii economy tutaitengeneza namna hii. Wewe amuka asubuhi, sababu saa hii hakuna, hata kama uko na degree, William Ruto hana kazi ya kukupea. Kazi yenye anaanzisha saa hii ni kazi ya kutengeneza kwenda piga plasta ama namna gani? Kwenda inulia fundi mchanga. Hiyo ndio economy ya William Ruto saa hii. Saa hii as we are talking, mi nauliza Uhuru Kenyatta vile alikuwa na president, tumeona alileta app ya Bolt, akaleta Uber, watu wakaanza kununua magari wakiendesha Uber. Usichoke sa. Sasa strategy ya William anataka uchoke zaidi ama namna gani? William anataka uchoke zaidi eh? Na hawa vijana hawa ndio walikuwa wanasema bottom bottom. Sasa saa hii hiyo ndio bottom mjengo. Unaona sasa saa ile Raila Odinga alikuwa anawaambia kuwa bwana, tutakuwa tunachukua loan na unakuwa na holiday ya 7 years ili biashara yako igrow, alafu anze kulipa loan. Kijana ukimwambia na kuambia hapana bwana, kazi ni kazi. Sasa kazi zimepatikana. Kazi ni mjengo. Wewe hata mimi nataka kuambia Wakikuyu juu hao ndio walipigia huyu William sana tu huko Kiambu. Ni tangazo ninawapea, ni tangazo ninawapea, namalizia, ni tangazo nawapea. Kuna nyumba tunaenda kuanzisha pale Kiambu. Walikuwa wamezoea sana kukulia Uhuru Kenyatta njaro, eti wana kazi kwa vijana. Sasa hii tunataka kuanzishia nyumba hapo, mwende muinue mchanga mkipea fundi pia nyinyi mchoke. Hakuna maneno ya ukora saa hii, ni kuchoka kuinua mawe.